But the issue of land is something that has heavily been discussed in Mpeketoni, in Lamu, and we're pleased today to have the Member of Parliament for Lamu West, Honorable Julius Ndegwa, who can perhaps tell us about how the situation persists. If we can have a microphone that'll come to him, he's right here in the front row, second from the right. There he is. And maybe, Mheshimiwa, you can tell us about the situation that persists in Lamu. You know, it's also about locals and those that are perceived to have come from upcountry. In fact, in your case, it will probably be the reverse, right? About certain communities feeling uncomfortable there. Tell us about the situation in Lamu.
Okay, thank you. Mainly I would like to speak Kiswahili so that many, many people would understand.
Go ahead.
Kwa kweli Lamu juzi imekumbwa na shida ambao watu ilileta hisia mbalimbali ikiwemo terrorism, Al-Shabaab that is, ikiwemo mambo ya ardhi, ikiwemo mambo ya siasa, na nafikiri kufikia sasa bado tuko katika hali ya uchunguzi ili tuweze kuona shida itakuwa ni gani, na ndio juzi kiongozi wa taifa aliweza kutuita State House kama viongozi wa Lamu na akaomba the National Land Commission na waziri na wizara ya ardhi, waziri, I mean wizara ya ardhi kuchunguza vipi wale watu ambao waliopata ekari 500,000 kwamba walipata kwa njia halali ama walipata kwa njia ya udanganyifu.
Aya, Mheshimiwa, ningependa kukuharakisha kidogo tu kwa sababu ya muda.
Yes.
Mnaishi vipi na watu eneo la Lamu? What is the situation like there? Indigenous peoples, people from upcountry, these are the stories that we hear. What is that situation like?
We live harmoniously. Tunaishi vizuri na hatujawahi kuwa na shida
Mpaka sasa.
mpaka sasa, na ndivyo tukasema waliokuja kutekeleza mauaji walikuwa ni wahalifu. Pale mwanzo ilitaka kuleta hisia za kwamba ni Waislamu, na mimi kama kiongozi wa eneo hiyo nikasimama nikasema katika dini ya Kiislamu hakuna mahali imesema watu waue wenzao, na nashukuru kwa sababu watu waliweza kusikia na wakajua kwamba ni wahalifu ambao walikuwa wanataka kutekeleza mauaji na kutuacha sisi wenyewe tupigane. Unajua, ingelitoka kwamba Wakristo waseme wanauawa na Waislamu, which was not true. Kwa hivyo nafikiri tunaendelea kuishi vizuri. Shida ambayo kidogo iko na tunazidi kukabiliana nayo, na hata nimeomba ruhusa kutoka bunge ili nirudi eneo hilo. Kuna ndugu zangu ambao wamenipigia simu wakilalamika kwamba jamii ya Wasomali ama watu wa kutoka eneo za Kushites wanaegemewa kama wahalifu, na mimi pia ningependa kuambia serikali itafute mhalifu, iache kutafuta ukabila.
Okay. Aya, very well said. Thank you very much.